Na sababu ikiisha, mtu atatoa chakula yake shambani apeleke kwa soko, si ndio? Hiyo soko inajengwa Nessuit, mama mboga ako hapo, ataweza kuletewa chakula ikiwa bado iko safi, aweke mahali safi, auze bei mzuri, aweke pesa kwa mfuko, vile tuliwaambia wakati wa campaign. Sisi ndio mnasikia tukiwaambia two term. Hatukuji kuwaambia two term kama slogan ya campaign. Tunakuja tunakuambia two term, soko la Nessuit, la Mauche, la Kihingo, barabara ya Nessuit kwenda Njoro zijengwe zikamilike. Tunakuambia two term, tufanye economic empowerment. Mama mboga ako hapa, kijana wa boda ako hapa, apate pesa ya biashara, ajikimu kimaisha. Hiyo ndio tu, hiyo ndio tu, hiyo ndio tu. Mheshimiwa Sabina amewaambia jana, serikali ya Kenya imetangaza university students wetu ambao walikuwa kwa program za university wamepunguziwa karo ambayo watakuwa wakilipa kwa asilimia 40, 40% inapunguzwa in university programs. So tukikwambia two term, sio two term ya campaign, ni two term watoto wetu wasome wakamilishe masomo yao. Watu wa Njoro mnasema two term ama mko one term? Wale wa one term ukiwaangalia wanakuambia one term, ukiwauliza agenda yenu ni gani, wanakuambia agenda yetu ni kufukuza Ruto, ati Kasongo, ati sijui nani, ati aende. Hata Ruto akienda na wananchi wabaki na mashida zao, hujawasaidia. Na Ruto hatakaa milele, atafanya kazi yake, malize na aende, si ndio? Na akienda, mimi na huyu Susan Kihika tujipange. Kana tiguo? Nikijipanga watu wa Njoro mutanisaidia? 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 Tujipange na huyu Nyamita na Mama Chelule na Kadhambi ili tuunganishe Kenya yetu. Kweli si kweli? Ndio tunaambia ndugu zetu, ni sawa kusema one term, ni sawa kusema Ruto must go, but what lies beyond your empty sloganeering? We are not saying two term as empty sloganeering. We are saying two term to advance our development program that we embarked on 3 years ago to ensure that the children of Kenya can access their education in a way that is affordable. That is why within 2 years, we have been able to employ 76,000 teachers to teach our children. Mimi nawasikiza. Nyinyi huwa mnasikiza hii watu tunashindana na wao. Sisi tumesema hatutashindana na nyinyi kwa matusi. Hatutashindana na nyinyi kutusi Susan Kihika ama kutusi bwana yake. Bwana ni wake, si ni wake? Biashara ni zake, si ndio? Susan Kihika tunataka tumuulize, hii term yako Susan Kihika kama governor wa Nakuru, utahakikisha watu wa Nakuru wanaishi kwa amani, wanapata maendeleo, wanapata fertilizer ya kuzalisha chakula yao, watoto wanasoma, hospitali zinajengwa. Sio ndio mambo muhimu? Mimi nikisikiza wenzetu wanatuambia independence. Sasa wengine wanaambia ati kwanza wacha tuseme one term. Hatuna mpango ya kazi. Tunawaambia one term ati Ruto akiondoka tutakuja tupange elimu. Sisi tunawaambia ni two term sababu tuko na mpango ambao tunaendesha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na watu wako na mpango ama watu wa matusi? Tuendelee na watu wa umoja wa Wakenya ama wa ukabila? Andũ a Njoro ũguo nĩguo mwauga? Hivyo ndivyo mmesema. Mimi nimesema sasa tusiongee tuwape maneno tupu hapa, si ndio? Si tulisema ni empowerment? Si empowerment kuweka pesa mfukoni ili mkuze biashara zenyu. Na mimi nataka niwaambie, nimesikia wengine wameenda kotini Nairobi ati wanaenda kunishtaki mimi, ati na Susan Kihika, ati na William Ruto, ati na Kithure Kindiki.
Ati tusimamishe hii empowerment. Sasa mimi nataka nifanye public participation. Mnataka empowerment iendelee ama isimame? Hebu nione wenye wanasema empowerment iendelee. Iendelee, iendelee. Tuendelee, tuendelee. Tuwaambie wale wameshiba Nairobi waachane na sisi. Tufanye ile ya bottom, bottom, bottom. Tuendelee na bottom up. Na wakati wa kampeni ukifika, mnataka turudi hapa tuwaombe kura. Unajua kuna wengine wako na kiburi. Mimi nimewasikiza kwa makini. Nasikia wakisema kwanza hawa wabunge wa mlima hawa wote ni one term. Mimi nimesema. Sasa nauliza wewe unasema kwani umebebea mtu kura yake? Nyinyi watu wa Njoro, nani amewabebea kura zenyu? Mko nazo kwa mfuko? Kuna mwanaume atakuja kuambia mtachagua nani? Nyinyi ndio wenye kuamua. Mkiambiwa ya huyu mama Kathambi ni one term, mtasema nini? Ati mama Kathambi mtasema nini? Three term. Mama Chelule mkiambiwa ati huyu ni one term, mtasema nini? Four term. Na gavana wetu Susan Kihika ati mtawaambia ni nini? Unajua nilisikia ati umeenda Amerika. Ati unaambia watu ukiwa Amerika. Gai madharau. Yaani uko Amerika. Hauko Nakuru. Ati unaambia watu ukiwa Amerika ati mimi ni mimi nitasema nani governor wa Nakuru. Na huyu Susan ni one term. Wewe unawaambia ukiwa nani? Nyinyi ndio wenye kuamua watu wa Nakuru. Mumeamua ya huyu Susan ni haya, esi ya William Ruto, ya William Ruto. Ati ya William Ruto. Hebu nione two term, two term ya William Ruto. Wekeni waone wakiwa Amerika. Weka, weka, weka two term, two term, two term, two term. Mumesema nirudi siku ingine. Empowerment ingine. Tena na tena. Wacha empowerment. Hata ukiwa na udhoni, uwe na rurashio, uniite nitakuja. Hata ukitayarisha kijana na iko ka kitu ya kukula, uniite nitaku. Hata si Chebet ataolewa, aolewe na Kamau. Hiyo harusi ya Chebet na Kamau ni mimi best man, si ndio? Ati nimeona mwingine hapa. We, wacheni kunichochea. Mnajua bibi yangu ni wa huko Nyeri, si mnajua hao? Si mnajua wamama wa Nyeri ni wazuri? Si ni wamama wa pole? Nikienda nyumbani nitamuomba ruhusa. Nimwambie nimetembea Njoro, nimetupa macho, nimeona vile iko, ni kama atasonga songea mtu mwingine, tukae kwa amani. Haune hega. Niende niombe ruhusa, alafu nirudi hapa area. Mtanipanga ama nikuje niangalie nijipange? Lakini huyu ni mchochezi, ananiambia ati mwingine ako hapo na ni bibi ya mtu anataka nipigwe. Nitakuja nijitafutie neguo. Sasa Sabina hukutoa pesa wewe. Si tulisema watu wakija hapo watoe pesa. Sabina atoe asitoe? Atoe asitoe? Sabina uniambie yako nani mwingine ameongea? Nyamita. Nyamita ametoa? Hakutoa. Mama Sabina Chege ametupea 5,000. Huyo ni mtu wa kutoa 5,000. Atoe 10. Ametupea 100,000. Nyamita alitoa? Ametoa, Nyamita ametoa. Nyamita alitupea 100,000, si ndio? Ati na nani? Chelule hajaongea. Nataka mtu akiongea. Mtu akiongea anafanya nini? Ati ukiongea unaongea na unatoa. Si mimi nimeongea? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nifanye nini? Nitoe. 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 Mnataka, kwani mnanipima? Mnaona kama siwezi kutoa? Nitoe. Nitatoa nusu milioni, 500,000. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Hebu nione four term ya Kimani Ichung'wah. Hebu nione two term ya William Ruto. Two term ya Kithure Kindiki. Two term ya Susan Kihika. Three term ya mama wetu Charity Kathambi. Four term ya mama Wanjiru Chelule. Thank you. May God bless you. Kongoi mise. Thank you.
Wow! Pigieni kiongozi wetu makofi. Wamama wetu Kemi jameni. Ilelelelele. Mmeshindwa hata na hiyo. Pigieni Ichung'wah tena makofi. Sasa wacha tuchanganye. Tumetoka Kiambu, wacha jameni twende kule Coast kwa shangazi. Wewe Aisha Juma, wewe Aisha, toka hapa njoo sasa. Weka ile ya Coast, Coast wanaenda pole pole.
Na sababu ikiisha, mtu atatoa chakula yake shambani apeleke kwa soko, si ndio? Hiyo soko inajengwa na sweet, mama mboga ako hapo, ataweza kuletewa chakula ikiwa bado iko safi, aweke mahali safi, auze bei mzuri, aweke pesa kwa mfuko, vile tuliwaambia wakati wa campaign. Sisi ndio mnasikia tukiwaambia two term. Hatukuji kuwaambia two term kama slogan ya campaign. Tunakuja tunakuambia two term, soko la Nessuit, la Mauche, la Kihingo, barabara ya Nessuit kwenda Njoro zijengwe zikamilike. Tunakuambia two term, tufanye economic empowerment. Mama mboga ako hapa, kijana wa boda ako hapa, apate pesa ya biashara, ajikimu kimaisha. Hiyo ndio tu, hiyo ndio tu, hiyo ndio tu. Mheshimiwa Sabina amewaambia jana, serikali ya Kenya imetangaza university students wetu ambao walikuwa kwa program za university wamepunguziwa karo ambayo watakuwa wakilipa kwa asilimia 40, 40% inapunguzwa in university programs. So tukikwambia two term, sio two term ya campaign, ni two term watoto wetu wasome wakamilishe masomo yao. Watu wa Njoro mnasema two term ama mko one term? Wale wa one term ukiwaangalia wanakuambia one term, ukiwauliza agenda yenu ni gani, wanakuambia agenda yetu ni kufukuza Ruto, ati Kasongo, ati sijui nani, ati aende. Hata Ruto akienda na wananchi wabaki na mashida zao, hujawasaidia. Na Ruto hatakaa milele, atafanya kazi yake, malize na aende, si ndio? Na akienda, mimi na huyu Susan Kihika tujipange. Kana tiguo? Nikijipanga watu wa Njoro mutanisaidia? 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 Tujipange na huyu Nyamita na mama Chelule na Kathambi ili tuunganishe Kenya yetu. Kweli si kweli? Ndio tunaambia ndugu zetu, ni sawa kusema one term, ni sawa kusema Ruto must go, but what lies beyond your empty sloganeering? We are not saying two term as empty sloganeering. We are saying two term to advance our development program that we embarked on 3 years ago to ensure that the children of Kenya can access their education in a way that is affordable. That is why within 2 years, we have been able to employ 76,000 teachers to teach our children. Mimi nawasikiza. Nyinyi huwa mnasikiza hii watu tunashindana na wao. Sisi tumesema hatutashindana na nyinyi kwa matusi. Hatutashindana na nyinyi kutusi Susan Kihika ama kutusi bwana yake. Bwana ni wake, si ni wake? Biashara ni zake, si ndio? Susan Kihika tunataka tumuulize, hii term yako Susan Kihika kama governor wa Nakuru, utahakikisha watu wa Nakuru wanaishi kwa amani, wanapata maendeleo, wanapata fertilizer ya kuzalisha chakula yao, watoto wanasoma, Hospitali zinajengwa, sio ndio mambo muhimu? Mimi nikisikiza wenzetu wanatuambia independence. Sasa wengine wanaambia ati kwanza wacha tuseme one term. Hatuna mpango ya kazi. Tunawaambia one term ati Ruto akiondoka tutakuja tupange elimu. Sisi tunawaambia ni two term sababu tuko na mpango ambao tunaendesha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na watu wako na mpango ama watu wa matusi? Tuendelee na watu wa umoja wa Wakenya ama wa ukabila? Andũ a Njoro ũguo nĩguo mwauga? Hivyo ndivyo mmesema. Mimi nimesema sasa tusiongee tuwape maneno tupu hapa, si ndio? Si tulisema ni empowerment. Si empowerment kuweka pesa mfukoni ili mkuze biashara zenyu. Na mimi nataka niwaambie, nimesikia wengine wameenda kotini Nairobi ati wanaenda kunishtaki mimi, ati na Susan Kihika, ati na William Ruto, ati na Kithure Kindiki, ati tusimamishe hii empowerment. Sasa mimi nataka nifanye public participation. Mnataka empowerment iendelee ama isimame? Hebu nione wenye wanasema empowerment iendelee. Iendelee, iendelee. Tuendelee, tuendelee. Tuwaambie wale wameshiba Nairobi waachane na sisi. Tufanye ile ya bottom, bottom, bottom. Tuendelee na bottom up. Na wakati wa kampeni ukifika, mnataka turudi hapa tuwaombe kura. Unajua kuna wengine wako na kiburi. Mimi nimewasikiza kwa makini. Nasikia wakisema kwanza hawa wabunge wa mlima hawa wote ni one term. Mimi nimesema. Sasa nauliza wewe unasema kwani umebebea mtu kura yake? Nyinyi watu wa Njoro, nani amewabebea kura zenyu? Mko nazo kwa mfuko? Kuna mwanaume atakuja kuambia mtachagua nani? Nyinyi ndio wenye kuamua. Mkiambiwa ya huyu mama Kathambi ni one term, mtasema nini? Ati mama Kathambi mtasema nini? Three term. Mama Chelule mkiambiwa ati huyu ni one term, mtasema nini? Four term. Na gavana wetu Susan Kihika ati mtawaambia ni nini? Unajua nilisikia ati umeenda Amerika. Ati unaambia watu ukiwa Amerika. Guy, madharau. Yaani uko Amerika. Hauko Nakuru. Ati unaambia watu ukiwa Amerika ati mimi ni mimi nitasema nani governor wa Nakuru. Na huyu Susan ni one term. Wewe unawaambia ukiwa nani? Nyinyi ndio wenye kuamua watu wa Nakuru. Mumeamua ya huyu Susan ni haya, esi ya William Ruto, ya William Ruto. Ati ya William Ruto. Hebu nione two term, two term ya William Ruto. Wekeni waone wakiwa Amerika. Weka, weka, weka two term, two term, two term, two term. Mumesema nirudi siku ingine. Empowerment ingine. Tena na tena. Wacha empowerment. Hata ukiwa na udhoni, uwe na rurashio, uniite nitakuja. Hata ukitayarisha kijana na iko kakitu ya kukula, uniite nitaku. Hata si Chebet ataolewa, aolewe na Kamau. Hiyo harusi ya Chebet na Kamau ni mimi best man, si ndio? Ati nimeona mwingine hapa. We, wacheni kunichochea. Mnajua bibi yangu ni wa huko Nyeri, si mnajua hao? Si mnajua wamama wa Nyeri ni wazuri? Si ni wamama wa pole? Nikienda nyumbani nitamuomba ruhusa. Nimwambie nimetembea Njoro, nimetupa macho, nimeona vile iko, ni kama atasonga songea mtu mwingine, tukae kwa amani. Hauni hega. Niende niombe ruhusa, alafu nirudi hapa area. Mtanipanga ama nikuje niangalie nijipange? Lakini huyu ni mchochezi, ananiambia ati mwingine ako hapo na ni bibi ya mtu anataka nipigwe. Nitakuja nijitafutie neguo. Sasa Sabina, hukutoa pesa wewe. Si tulisema watu wakija hapo watoe pesa. Sabina atoe asitoe? Atoe asitoe? Sabina uniambie yako, nani mwingine ameongea? Nyamita. Nyamita ametoa?
Hakutoa. Mama Sabina Chege ametupea 5,000. Huyo ni mtu wa kutoa 5,000? Atoe 10. Ametupea 100,000. Nyamita alitoa? Ametoa, Nyamita ametoa? Nyamita alitupea 100,000, si ndio? Ati na nani? Chelule hajaongea. Nataka mtu akiongea. Mtu akiongea anafanya nini? Ati ukiongea unaongea na unatoa. Si mimi nimeongea? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nifanye nini? Nitoe? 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 Mnataka, kwani mnanipima? Mnaona kama siwezi kutoa? Nitoe? Nitatoa nusu milioni, 500,000. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hebu nione four term ya Kimani Ichung'wah. Hebu nione two term ya William Ruto. Two term ya Kithure Kindiki. Two term ya Susan Kihika. Three term ya mama wetu Charity Kathambi. Four term ya mama Wanjiru Chelule. Thank you. May God bless you. Kongoi mising. Thank you.
Wow! Pigieni kiongozi wetu makofi. Wamama wetu Kemi, jameni. Ilelelelele. Mmeshindwa hata na hiyo. Pigieni Ichung'wah tena makofi. Sasa wacha tuchanganye. Tumetoka Kiambu, wacha jameni twende kule Coast kwa shangazi. Wewe Aisha Jumwa, wewe. Aisha, toka hapa, njoo sasa. Weka ile ya Coast, Coast wanaenda pole pole.